Ziko alama za waziwazi. Miongoni mwa alama hizo za sharafu ya jengo hili ni makamu Ibrahim. Wa man dakhalahu, na atakayeingia katika nyumba hii au katika eneo hili la Al-Haram, kana amina, anakuwa yuko katika amani. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ana Mwenyezi Mungu wajibu aliyoufaradhishwa kwa wanadamu, anao wajibu huo aliyoufaradhisha Allah kwa wanadamu wale watakaokuwa na uwezo wa kwenda kutekeleza fardhi ya hija aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kafara, na atakayepinga wajibu wa safari hii, uwezo anao akaona haina umuhimu, bali ni katika safari zenye kutia hasara, akaamua asiitekeleze ibada hii hali ya kuwa uwezo anao, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu ni aghnal aghniyai, ni tajiri, ni mkwasi na si muhitaji wa ibada ya mtu yoyote, bali mtu yoyote atakayetekeleza amri za Allah kwa kutekeleza ibada mbalimbali aelewe kwamba faida ya ibada hizo itamrejelea yeye mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu hapungukiwi hata kama viumbe wote watakataa kutekeleza amri za Allah, yeye hapungukiwi katika sharafu na utukufu wake, hata tone linalochukuliwa na sindano baada ya kutoswa katika maji. Sasa tukiendelea, aya zinarudi kutufahamisha ubaya na ukorofi wa ahlul kitab na haswa Mayahudi. Subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo msemaji mkuu wa ummati lislamia wa ummati Muhammad, anaamrishwa na Mola wetu subhanahu wa ta'ala, anamwambia kul, sema Muhammad, kul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini, kwa jambo gani? Lima takfuruna, kwa sababu gani, kwa jambo gani mpaka wamkawa munazipinga biayati llahi, mukawa munazipinga aya za Mwenyezi Mungu. Lima takfuruna biayati llahi, kwa nini munazipinga, munazikataa, mnazikufuru aya za Mwenyezi Mungu? Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahidun ala ma ta'malun, anashuhudia, anayaona yote mnayoyafanya. Kwa nini mnafanya hivyo? Tayib, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awambie ahlul kitabi nafasi hii, kwa kuwa leo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatunaye katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Nafasi hii wanaambiwa wana wazuoni ambao wao Ndio warathatul anbiyai, warithi wa mitume, wanatakiwa wanyanyue midomo yao wanawazuoni kuambia ahlul kitabi, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazikufuru? Kwa nini mnaziendea kinyume? Kwa nini hamziamini dalili za Allah tabaraka wa taala zinazothibitisha juu ya tauhidi yake, zinazothibitisha juu ya ukweli wa mtume wake Muhammad, zinazothibitisha juu ya ukweli wa Qur'ani, aya ambazo, dalili ambazo nyinyi munazo katika vitabu vyenu. Lima, kwa sababu gani? Kwa faida gani? Takfuruna biayati llahi, na ayati llahi imekuja kwa jamu, maana yake dalili hizo za Mwenyezi Mungu ziko nyingi sana, hazijifichi. Lima takfuruna biayati llahi, ay lima tajhaduna bilquran, kwa nini munaikanusha Qur'an? Kwa nini munaipinga Qur'ani? Almunazzal, Qur'ani iliyoteremshwa ala Muhammadin, aliyoteremshiwa Muhammadi, maa qiyami dalaili, pamoja na kwamba dalili ziko wazi, walbarahini, na hoja ziko wazi, ala sidiqihi, juu ya ukweli wa Qur'ani. Inakuwaje munaikataa Qur'ani? Hili ni suala ambalo waulizwe ahlul kitabi na sisi Waislamu ambao kimsingi wao wanaijua Qur'ani hata kabla yetu sisi. Wao wanamjua Mtume Muhammad hata kabla yetu sisi. Wao wanajua suala la kupelekwa mitume hata kabla yetu sisi. Sasa wao waliopewa mitume mwanzo, wao waliopewa vitabu mwanzo, wao waliopewa dalili mbalimbali kupitia mitume wao, wao ndio wamekuwa wa kwanza kuikataa Qur'ani. Suala ndio wanaulizwa, Mtume anatakiwa awaulize Waislamu, tunatakiwa tuwaulize ahlul kitab, lima takfuruna biayati llahi, hasa kwa nini? Kwa faida ya nani mpaka mkawa nyinyi munazikataa dalili za Mwenyezi Mungu? Aitajhaduna bilqurani almunazzali ala Muhammadi maa qiyami ad-dalaili, dalili zimesimama ziko wazi, walbarahini, na hoja zimesimama ziko wazi, ala sidiqihi, juu ya ukweli wa Qur'ani. Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu, wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu, shahidun, yeye anashuhudia, yeye anaona, yeye anajua, ala ma taamalun, juu ya yale yote mnayoyafanya, mikakati yenu michafu, mbinu zenu mbaya dhidi ya mtume wa Qur'an, dhidi ya mtume wa Uislamu. Allah tabaraka wa taala mikakati hiyo anaijua, hamuingiwi na hofu. Maana lau mungelikuwa munafanya mikakati, yule aliyemtuma huyo Muhammad ikawa hajui, angalau mungelikuwa muna salama. Lakini huyu aliyempeleka Muhammad kuwa ni mjumbe wake, shahidun, yeye anashuhudia, yeye anafahamu, yeye anaona, ala ma tafalun, juu ya yale yote mnayoyafanya, juu ya yote mnayoyafanya. Ay muttali'un Ala jamii a'malikum, anayaona matendo yenu yote. Fayujazikum alaiha, eleweni Mwenyezi Mungu atakuja awalipe kwa hayo mnayoyafanya, kwa sababu anayajua, kwa sababu anayaona. Kwa hivyo Allah atakuja awalipe kwa hayo mnayoyafanya. Aya mnasaba wake unazungumza na ahlul kitab, lakini maana ya aya hii inakusanya umumi kwamba mtu yoyote anayefanya lolote aelewe Allah tabaraka wa taala analijua hilo analolifanya, anamuona hilo analolifanya, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mujibu wa hilo alilolifanya. Na hapa Mwenyezi Mungu amesema wallahu shahidun ala ma ta'malun, Mungu hatizami maneno yako, Mungu anatizama nini umefanya. Maneno mengi yanasemwa, lakini matendo Mwenyezi Mungu ndiyo anayoyazingatia. Innal insana lafi khusri, anaapa Allah kwamba mwanadamu yu katika hasara. Illa alladhina amanu, imani matendo, alafu waamilu salihati, amalu salihati matendo, sawa eh? Tayib, kwa hivyo anaangalia hivyo. Imekuja katika suratu Ali Imrani hii pia, subhanahu wa ta'ala anazungumza, ya ahlal kitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi ni mashahidi kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah. Tumeisoma aya hiyo ikiwa ni aya ya 70. Subhanahu wa ta'ala anawauliza ahlul kitabi, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, lima takfuruna, kwa nini munapinga biayati llahi, kuzipinga aya za Mwenyezi Mungu, wa antum, ili hali nyinyi tashhaduna, nyinyi ni mashahidi kwamba Qur'ani siyo maneno ya kibinadamu. Mnajua kabisa Qur'ani kalamullahi al-azaliyu. Mnajua kabisa Muhammad sio kahin, Muhammad sio kadhab, bali Muhammad khatamul anbiyai wal mursalin. Hili mnalijua. Sasa lima takfuruna, ukafiri wa nini? Upinzani wa nini? Kwenda kinyume na aya zake Mungu kuna faida gani? Aya zikaendelea ya 71 akasema, ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqa, kwa nini munawadanganya watu kwa kuichukua haki mukaichanganyisha bilbatil, wataktumuna alhaqa, alafu mukauficha ukweli, wa antum taalamun, hali ya kuwa nyinyi munajua tunachokifanya sicho, bali ukweli anao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi kwa upande mmoja Waislamu zinawafahamisha Mayahudi kwa nini hamuitaki kuiamini Qur'ani, lakini upande wa pili Mwenyezi Mungu anatutaka tuendelee kuwa na msimamo wa kuiamini Qur'ani, kwa sababu Mayahudi wanaijua na wanaikubali, Manaswara wanaijua na wanaikubali, walichokuwa nacho ni inadi. Sawa? Kwa hivyo sisi tuzidi kuiamini Qur'ani. Hawa waliopewa vitabu mwanzo, Mayahudi na Manaswara, wanaijua Qur'ani, lakini sababu ya kuikufuru Qur'ani na kwenda nayo kinyume Qur'ani, hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya hasad Iliyomo ndani ya nafsi zao, ndio wakafika kuambizana, wala tuuminu illa liman tabia dinakum, musimuamini yoyote isipokuwa yule anayefuata dini yenu, huyo ndiyo wa kumwamini. Musiamini Qur'ani, musimuamini mtume wa Qur'ani, musiwaamini wafuasi wa Qur'ani, waaminini watu wanaoifuata dini yenu. Wanasema haya Mayahudi hali ya kuwa wanaijua Qur'ani. Sawa.